Bwana Yesu Kristo nasifiwe, wana wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo tumepata nafasi tena ya kufika mahali hapa katika kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mungu. Kipindi hiki ni kipindi mahususi kwa ajili ya watu wenye uhitaji wa kwenda mbinguni. Lakini kama ada ilivyo, kuanzia kipindi kilichopita nilikitambulisha mbele yako kipindi ambacho nakuja kukifanya ambacho kinahusu habari za Yesu Kristo. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, ninaomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema. Sante kwa ajili ya muda huu ambao tumekuwepo tena mahali hapa. Baba, tutie nguvu tunapokwenda kuchambua neno lako la uzima. Baba, likafanyike kuwa tunu juu ya watu wako. Ninakubariki kwa sababu wewe ni Bwana, unakwenda kufanya tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Majina yangu naitwa Baraka Francis, mwalimu wa neno la Mungu kutoka Muleba. Ninaye mtumishi wa Mungu hapa pembeni kushoto kwangu, naye ataweza kuzungumza ama kujitambulisha yeye ni nani. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Suleimani Swaibu, nami pia ni mtumishi wa Bwana kutoka hapa hapa Muleba. Mungu akubariki.
Amen. Inaweza ikakushtua kidogo juu ya jina la mtumishi wa Mungu. Mimi huwa napenda kumuita ustaz aliyeokoka. Huyu bwana nampenda Mungu sana na mtumishi wa Mungu amekuwa akifundisha masomo mbalimbali kupitia chaneli hii. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza pia habari hii sasa ya je, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Kwa jinsi ambavyo mtumishi mwenzangu unayenifuatilia katika kipindi hiki cha Sauti ya Mungu, jinsi ambavyo Yesu unamtambua wewe ni nani? Yesu amekuwa katika mkanganyiko wa watu baadhi. Swali hili limekuwa na challenge kwao. Kwa mfano, unaweza ukakutana na mtu ukamuuliza Yesu ni nani, akakwambia Yesu ni mwanadamu. Lakini pia mwingine akakwambia Yesu ni mtume, mwingine akasema Yesu ni nabii, mwingine anasema Yesu ni Mungu. Sasa kama amekuwa na hivyo vitu vyote, je, uhalisia wake ni upi? Kipindi hiki cha Sauti ya Mungu kinakwenda kukuondolea shaka, kukupa majawabu sahihi kabisa juu ya Yesu ni nani. Sasa wakati tunakwenda kulianza somo letu, rafiki yangu hapa mtumishi wa Mungu Sulemani Ustaz aliyeokoka ndiye atanisaidia sana katika kusoma maneno ya Mungu kwenye vitabu hivi vya imani zote mbili. Sikiliza nikusomee utangulizi kidogo kwamba watu wengi wamekuwa na mkanganyiko wa majibu ya swali hili juu ya Yesu Kristo kuwa ni Mungu, nabii, mtume, mwanadamu ama ni nani. Naamini kwamba na wewe ulipo bado una swali la kujiuliza kwamba hivi Yesu ni nani? Yesu ni mwanadamu? Yesu ni Mungu? Ni mtume ama ni nabii? Endelea kufuatana nami, utaweza kupata majawabu sahihi juu ya swali hilo ambalo umekuwa ukijiuliza. Mara nyingi wahadhiri wa Kiislamu na wa Kikristo na pengine wapagani wamekuwa na marumbano yasiyo na mwisho kwa hoja tofauti tofauti juu ya swali hili, na kila upande wanasimamia majibu yao kwa imani zao na ushahidi mbalimbali wa maandiko kutoka katika vitabu hasa Biblia na Qur'an. Na sisi leo tutatumia Qur'ani ambayo ni hii hapa, kama unavyoweza kuishuhudia hapa. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Tutakwenda kuitumia kwa ajili ya kutanabaisha kwamba Yesu ni nani. Tutasoma maandiko kutoka katika hiki kitabu cha Qur'ani. Lakini pia tunayo Biblia. Biblia hii hapa pia itakwenda kutueleza Yesu ni nani. Fuatilia kwa umakini kama wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo, utaweza kufaidika sana juu ya Yesu ni nani, kwa sababu vitabu vyote hivi viwili vimeandika habari hii. Ndio maana wahadhiri mbalimbali wamekuwa na marumbano ya mara kwa mara juu ya Yesu ni nani. Mfano, nikupe mfano wa mtu mmoja aliwahi kufika hapa wilaya Muleba, anaitwa Mwaipopo. Mwaipopo aliwahi kufika hapo Red Cross akijitanabaisha kuwa yeye alikuwa ni mchungaji, akawa amesilimu. Akafika pale akaweka mdahalo wa dharura. Wanaokumbuka mwaka 2016 Mimi nilikuwepo hapo, tuliingia kwenye mdahalo huo kwa ajili ya kujibu hoja alizokuwa amezileta Mwaipopo. Alizungumza habari za kwamba Yesu sio Mungu. Leo sitaki sana kuenda moja kwa moja kutoa majibu kwamba Yesu ni Mungu ama si Mungu ama ni mwanadamu, lakini kadiri utakavyozidi kunifuatilia utazidi kunielewa kwamba Yesu ni nani. Ni ukweli usiopingika kuwa kila upande una majibu sahihi kabisa kwa mujibu wa vitabu vyote vya kiimani na vilivyo nje ya imani na kumbukumbu mbalimbali. Ni kwamba wale ambao wanatumia kitabu cha Qur'ani kama ambavyo tumekionyesha hapa juu ya Yesu ni nani wako sahihi kabisa, lakini pia na wale ambao wanatumia Biblia wako sahihi kabisa, na wale ambao wanatumia vitabu vingine ambavyo viko nje ya Biblia na wao pia wako sahihi. Je, usahihi wao ni upi? Leo tutakwenda kuangalia kiundani zaidi juu ya mambo haya kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikwambie, Yesu Kristo kwa jinsi utakavyomuita ndivyo alivyo, na kwa kadri somo linavyoendelea tutapata kujua juu ya usahihi wake. Nini maana yake? Ni kwamba kwa yule ambaye anasema kwamba Yesu ni mwanadamu yuko sahihi. Anayedai kwamba Yesu ni nabii ama mtume yuko sahihi. Lakini pia anayesema kuwa Yesu ni Mungu, lakini pia naye anao usahihi wake. Ninaomba usianze kuninukuu ama kunihukumu mapema kwamba nimekwambia kwamba Yesu ni Mungu. Hapana. Ama Yesu ni mwanadamu. Hapana. Nifuatilie kwa ushahidi wa maandiko, tutaweza kudhibitisha. Lakini somo hili, ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mungu, linazo sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu hizi ni, ya kwanza ni asili ya Yesu Kristo au wanadamu wake. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini sehemu ya pili, Yesu katika hali ya unabii au utume. Hiyo ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu ni sehemu ya uungu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika kuchambua mambo haya matatu, nitajikita zaidi kutumia vitabu aina zote mbili, hasa Biblia na Qur'ani. Hivyo sitahitaji kuegemea upande wowote wa kiimani. Tambua swala la kiimani halitakiwi kulichambua kwa mapenzi binafsi. Ndio maana ninapokwenda kuchambua somo hili sihitaji kulalia upande wa Wakristo ama sihitaji kulalia upande wa Waislamu. Nahitaji kusoma na kufafanua jinsi ambavyo maandiko yameandika. Sehemu ya kwanza, tunaanza sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia asili ya Yesu Kristo au wanadamu wake. Katika eneo hili la asili ya Yesu Kristo pia Qur'ani itahusika kama ambavyo nimeweza kuzungumza pale mwanzo. Katika kitengo hiki cha kwanza, imani zote mbili hukubaliana kuwa Yesu asili yake ni mbinguni kwa baba yake aitwaye Mungu. Kwa mujibu wa vitabu vyote viwili vimethibitisha hilo kuwa alitokana na Mungu, ambako wanadamu wote tumeasisiwa huko. Ndiyo maana na Yesu kwa kuwa ni mwanadamu kamili alitoka huko na alikufa kama wengine wanavyokufa, japo kuna mkanganyiko wa kifo chake, lakini leo hatutaangalia hilo, tutaendelea na mada yetu. Yesu kama jinsi somo ambavyo tunaendelea nalo, alitoka kwa Mungu kama ambavyo watu wote wanatoka kwa Mungu. Hakuna mtu yoyote au kitu chochote ambacho kilijileta. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu vyote viwili, Qur'ani inaamini kwamba Yesu ametoka kwa Mungu, lakini pia Biblia inaeleza kwamba Yesu ametoka kwa Mungu. Tutaenda kujikita huko, na kwa sifa hizo katika asili yake ni kwamba asili ya mwanadamu ya kwanza ni kuzaliwa, lakini asili nyingine ya mwanadamu ni kukua na kufa. Sasa hapa kuna mkanganyiko ambao uko mbele hapa kwamba Yesu Kristo katika imani ya Kiislamu wanaamini kwamba Yesu Kristo hakufa, alinyakuliwa akaenda mbinguni kana kwamba atakuja kurudi tena baadaye. Ndio maana Nimesema kwamba katika hali hiyo ya mkanganyiko huo wa kifo cha Yesu Kristo sihitaji kwenda huko sana, nataka tujikite kwenye mada yetu ambayo kipengele chetu cha kwanza hiki kinachohusu habari ya asili ya Yesu Kristo au wanadamu wake. Kwa maana kwamba asili ya mwanadamu alivyo huzaliwa na kufa, kama vile vile Yesu Kristo alivyozaliwa na Mariamu na yeye akafa. Na wewe ulizaliwa, una mama yako, una baba yako, lakini kuna wakati utakufa. Yesu alitabiriwa, alizaliwa, aliponya, alikula, alisinzia, alibatizwa. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Yesu alienda chooni. Ni kweli, ni sahihi kama ambavyo ilivyo sifa ya wanadamu wote na kadhalika na kadhalika. Watu wamekuwa na vitu vingi ambavyo wanavizungumza juu ya habari ya Yesu, lakini vile vitu wanavyovizungumza ni kweli ambavyo vilitokea, vingine vya kusingizia. Kwa mfano, niliwahi kusikia mhadhiri mmoja anazungumza kwamba Yesu aliiba mbao, aliiba mwanapunda. Hizo ni zana za kutengeneza ili kufanya mada ya mtu iwe sahihi, wakati maandiko hayazungumzi kwamba aliiba. Lakini sina maana kwamba haya maandiko hayana usahihi wa kwamba Yesu alichukua mwanapunda. Alichukua kama ambavyo mwanadamu mwingine aliyezaliwa anaweza kuchukua. Sasa tutaanza katika hoja hizo za asili ya wanadamu au asili ya Yesu Kristo. Hazina mgogoro sana katika imani zote mbili. Nitaanza na Biblia. Mtumishi wa Mungu, rafiki yangu hapa, naomba unisaidie kunifungulia kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ile mstari wa 23.
18 hadi 23 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Ndiyo.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndiyo.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Na. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Anasema katika mstari wa 23 kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa hii yaani Mungu pamoja nasi, ninaomba usitembee nayo kwanza katika habari hii. Nataka nizungumze juu ya Yesu kutabiriwa. Hapa Yesu Kristo anatabiriwa, hapa bado hajazaliwa, bado anatabiriwa kwamba atakuja. Yusufu anaambiwa juu ya habari ya kuzaliwa kwa Yesu na anapewa jina. Lakini je, kitabu cha Luka, fungua kitabu cha Luka 26, Luka 1:26, tuendelee kutazama utabiri wa Yesu Kristo. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi 35.
Ninasoma kwa jina la Yesu, Luka sura ya kwanza mstari wa 26.
Ndiyo.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndiyo. Naam.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, Ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Naam.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Umeona maneno hayo? Anasema kwenye mstari wa 35 kwamba mstari wa ile aya ya mwisho anasema mwana wa Mungu. Yaani kwamba hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mariamu anaambiwa juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwamba kitakachozaliwa ni kitakatifu, kwamba ni mwana wa Mungu. Kumbuka hapa Yesu bado hajazaliwa. Huu ni utabiri ambao Yesu anatabiriwa juu ya kuzaliwa kwamba atakuwa ni mtu wa namna gani. Hebu rudi kidogo mstari wa juu, mtumishi wa Mungu hapo mstari wa ule mstari wa 32.
32 nasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Umeona maneno hayo? Anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Huyo ndio Yesu anatabiria kwamba ni mwana wa aliye juu. Aliye juu ya Yesu ni nani? Ni Mungu. Hapa tunazungumza asili kama ilivyo asili ya mtu yeyote kwamba kuzaliwa ni lazima. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Lakini pia sasa baada ya kutabiriwa kwa Yesu Kristo, nini kinatokea? Katika kitabu cha Mathayo tumeona utabiri, kitabu cha Luka tumeona utabiri, bado anatabiriwa, bado hapa hajazaliwa. Sasa fungua kitabu cha Luka, mtumishi wa Mungu, ile sura ya pili, kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 20, ili sasa tuangalie sasa Yesu Kristo kwa kutabiriwa, hapa ndipo anakwenda kuzaliwa. Soma hapo.
Luka sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo, mpaka wa 20.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Ndiyo.
Yusufu naye akaondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba.
Ndiyo. Naam.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Naam.
Na katika nchi ile walikuwamo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Naam.
Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, aya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto.
Ndiyo.
Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa.
Hata kikome hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeona jinsi ambavyo Yesu Kristo hapa anazaliwa. Yesu alizaliwa wakati huo orodha ya kwanza ya watoto wa kiume inaandikwa. Hapa ndipo sasa Yesu Kristo alizaliwa kwa jinsi ambavyo alitabiriwa kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza, sura ya pili.
Akazaliwa huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Lakini baada ya kuona sasa Yesu Kristo amezaliwa, lakini Yesu huyu pia alifanya miujiza mbalimbali kwa jinsi ambavyo alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Funua hapo mtumishi wa Bwana. Yesu alikutana na mtu kipofu. Kitabu cha Yohana sura ya 9.
Ndiyo.
Sura 9 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Yohana Mtakatifu sura ya 9 1 mpaka 4. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala mzazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Naam.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu kwa jinsi alivyokuwa ametabiriwa, tumesoma vitabu mbalimbali tukaangalia jinsi alivyozaliwa, kwamba atakapozaliwa, alivyozaliwa Yesu Kristo ilikuwa ni furaha. Wachungaji walitoka wanashangilia, wakafurahi kwamba ukombozi sasa umewajilia. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Yohana Yesu Kristo anakutana na mtu kipofu. Yesu alizaliwa kwa ajili ya kufanya kazi aliyotumwa na Mungu, kuwasaidia watu kutoka katika hali ya magonjwa, kuwasaidia. Yesu alitumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kazi aliyotumwa Yesu inadhibitika kwenye kitabu cha Yohana sura 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yesu anamsaidia kipofu yule kwa jinsi ambavyo watu walizungumza naye, wanahojiana naye kwamba imekuwaje huyu mtu amekuwa ni kipofu, nani aliyetenda dhambi? Yesu anasema kwenye mstari wa 4, anasema imetupata kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana. Aliwajibu hivyo Yesu akimaanisha kwamba ametumwa kutimiza. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Haleluya. Lakini pia ninaomba Biblia uiweke sasa pembeni, tuingie katika kitabu kingine cha Qur'an. Tunataka pia tuangalie, je, Qur'ani inazungumza nini juu ya Yesu katika asili? Yesu katika asili. Fungua ile aya ya Mariamu 19 mstari wa 16 hadi wa 35.
Akasema ni kama hivyo Mola wako amesema, haya ni rahisi kwangu, na ili tufanye muujiza kwa watu na rehema itokayo kwetu, na ni jambo limekwisha hukumiwa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka naye mpaka maara pambari. Kisha uchungu ukampeleka penye shina la mtende, akasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesaulika kabisa.
Naam.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake, usihuzunike, hakika Mola wako ameweka kijito chini yako, na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizoiva.
Naam. Naam.
Mstari wa 26, basi ule na unywe na uburudishe macho, na kama ukimwona mtu yeyote useme, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa wingi wa rehema ya kufunga swaumu, kwa hiyo leo sitasema na mtu. Kisha akampeleka kwa jamaa zake akimbeba. Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu. Ewe dada ya Aruni, baba yako hatakuwa mtu mbaya, wala mama yako hata hakuwa asherati. Ndipo akaashiria kwake, wakasema, tuzungumzeje na mdogo yumo katika mlezi? Akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia swala na zaka maadamu ningali hai, na kumfanyia mema mama yangu, wala akunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyo ndiye Isa bin Mariam, ndiyo kauli ya haki ambayo wanaifanyia shaka.
Malizia mstari wa 35.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto, ametakasika. Anapolitaka jambo basi uliambia kuwa, nalo huwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Tumeona kwenye Qur'ani Yesu alitabiriwa, lakini pia huyu huyu Yesu ambaye anatamkwa kwenye Qur'ani kuwa ni Isa, Isa alizaliwa kwa jinsi hiyo hiyo ambayo inaonekana kushabihiana pia kutoka katika Biblia na katika Qur'an. Isa anazaliwa, lakini pia huyu huyu Isa kwenye Qur'ani anasisitiza watu wamche Mungu. Angalia aya ya 43 mstari wa 63. 43:63 kitabu cha Qur'ani.
43
63.
63 inasema, na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi, akasema, nimekujieni na elimu na ili nikuelezeeni baadhi ya yale mliyohitilafiana.
Ndio.
Basi mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini.
Unaona maneno anasema, na alipokuja Isa na dalili zilizo wazi alisema, nimekujieni na hikima na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliohitilafiana, basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeona maneno haya kwa jinsi ambavyo Qur'ani inaeleza, imeeleza bayana juu ya utabiri wa Isa bin Mariam, lakini pia imeeleza vizuri juu ya kuzaliwa na jinsi ambavyo alifanya kazi ambayo alitumwa kama Isa kwa kutumwa kutoka kwa Mungu. Sasa kwa jinsi hiyo hiyo Yesu ni mwanadamu 100%, kwani sifa zote za wanadamu anazo kwa mujibu wa vitabu na imani zote mbili. Sifa za wanadamu Yesu anazo 100% kwamba alizaliwa, aliishi na akafa. Hata Qur'ani inaeleza na Biblia inaeleza. Lakini hivyo yeyote anayesema kuwa Yesu ni mwanadamu anakuwa sahihi kabisa. Nikiwa na maana kwamba Waislamu wanasema kwamba Yesu ni mwanadamu wako sahihi, na Wakristo wanaosema Yesu ni mwanadamu wako sahihi. Lakini sasa katika kipengele cha kwanza hicho tumekimaliza hivyo kwa udhibitisho wa vitabu hivi vyote viwili. Twende katika kitengo cha pili kwenye somo hili la je, Yesu ni nani? Wakati unaendelea kufuatia kipindi hiki, ndugu mpendwa, endelea kutufuatilia, utapata masomo kadha wa kadha ambayo yatakuwa ya kujia kupitia chaneli hii. Sasa kitengo cha pili kinazungumzia unabii au utume wa Yesu. Unabii au utume wa Yesu, hiyo ni sekta ya pili. Katika kipengele hiki pia hakuna utata juu ya Yesu ambaye ni Isa kuwa ni nabii ama mtume, kwani vitabu vyote hudhihirisha kwa ubayana. Mfano, nataka tuangalie unabii sasa, kwa mfano ambao unatoka kwenye vitabu vya Biblia. Naomba unifungulie kitabu cha Wagalatia 4:4. Kitabu cha Wagalatia ile sura 4 mstari wa 4. Kitabu cha Wagalatia hapo sura ya 4 mstari wa 4. Nataka tuangalie hiki kipengele cha unabii au utume wa Yesu. Je, alitumwa kweli? Soma.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe au waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndio. Ndio. Naam. Naam, naam, naam. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, amezaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Yesu alizaliwa na mwanamke, na anathibitisha hapa, Paulo anathibitisha katika kitabu cha Wagalatia kwamba Yesu alitumwa. Haleluya.
Amin.
Yesu alitumwa. Ina maana kwamba utume wake ni sahihi kwa mujibu wa Biblia, lakini pia na unabii aliyoutoa ulikuwa ni sahihi. Fungua kitabu cha Qur'ani hapo, mtumishi wa Mungu, Qur'ani 61:6. 61:6, kitabu cha Qur'ani hapo.
Tunafungua vitabu vingi kwa maana kwamba tunazungumza na watu wa imani tofauti tofauti, tunatakiwa tupate ushahidi yakinifu. Soma mstari wa 60 na wa 6, 61:6.
61:6 inasema, na wakumbushe aliposema Isa bin Maryam, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na mwenye kutoa habari njema ya mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmadi.
Naam.
Lakini alipowaletea hoja zilizo wazi, walisema huu ni uchawi ulio dhahiri.
Umeona maneno haya? Isa bin Maryam anaonekana hapa alitumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kutabiri hata ujio wa Muhammadi kwa mujibu wa imani ya Kiislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Hapa pia ninacho kitabu hiki, tutakuja kukiangalia vizuri hiki kitabu. Hiki kitabu kinaweza kukusaidia kupata masomo mbalimbali au elimu mbalimbali juu ya hoja ambazo tutakwenda kuzifunua vipindi vijavyo. Kwa nini? Kwa sababu iko zana ambayo imekuwepo sasa kwamba Isa bin Maryam ni Yesu Kristo. Tutakuja kujaribu pia hilo somo kuliandaa na kulifunua kiundani kubaini je ni yeye. Sasa hapa kwa mujibu wa Qur'ani, Isa bin Maryam aliutabiri ujio wa Muhammadi kwa jinsi ambavyo alikuwa ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nataka pia tuangalie unabii wa Yesu. Je, Yesu kama nabii katika kipengele hiki cha pili alitimiza unabii aliyoutumwa na baba yake ambaye ni Mungu? Kitabu cha Mathayo sura ya 24. Kitabu cha Mathayo sura ya 24. Mathayo 24
Ndio.
mstari wa kwanza
Mathayo 24 mstari wa kwanza, Neno linasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu.
mpaka wa 3. Na Naam.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, alitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo alitabomoshwa.
Naam. Ndio.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifika hapa akatoa unabii kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe. Huu ni unabii ambao Yesu Kristo anautimiza. Mpaka wanafunzi wakashindwa kuelewa, wakamuuliza, sasa mambo haya yatakuwa lini? Yesu, sitaki kwenda sana huko ambako Yesu alizungumza juu ya hizo habari, lakini nataka tu nikuthibitishie kwamba unabii ambao Yesu Kristo alitumwa alianza kuutimiza kwa kutabiri, kuambia watu haya majengo mnayoyaona, misikiti mnayoiona, makanisa mnayoyaona, magorofa mnayoyaona, kila uzuri wa dunia mnaouona, kuna wakati hakuna kitakachosalia. Dunia itakapokunjwa, kila kitu kitakuwa ni cheupe kama ilivyokuwa mwanzo. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo tukomee hapo. Ninajua umepata faida nyingi sana juu ya asili ya Yesu, lakini pia juu ya unabii au utume wa Yesu Kristo. Naamini ya kwamba umefaidika wewe ambaye unaamini katika Kristo, lakini pia unayeamini katika imani ya Kiislamu, unatumia Qur'ani tunayo hapa. Tumeona bayana vizuri kabisa juu ya Qur'ani nazungumzaje habari za Isa bin Maryam. Sasa kipengele cha pili kinachofuata, I mean cha tatu kinachofuata, kinahusu uungu wa Yesu Kristo. Nimekwambia hapo awali kwamba swala la imani halipaswi kufundishwa kwa mtu kuegemea upande. Mimi hapa ninasimama kwa ajili ya kufundisha kupitia kila hoja ambazo zimepitiwa na Waislamu na Wakristo, wahadhiri mbalimbali, kina Mazinge mnawafahamu, kina Ndacha mnawafahamu. Ninazipitia hizo hoja kudhibitisha Kwamba kile ambacho watu wamekuwa wanakizungumza ni sahihi. Ndio maana katika kipengele ambacho kimekuwa na shida, ndio maana hivi vipengele viwili vimekuwa na muda mfupi na nimevitenga kwamba vikae katika kipindi kimoja, kwa sababu kipengele kinachofuata kina mambo magumu kidogo ambayo yanahitaji kuingia in deep sana, na tutahitaji pia kupata ushahidi wa watu mbalimbali tofauti. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana. Kipengele nimekwambia kinachofuata kinaitwa ni kipengele kina uungu wa Yesu Kristo. Hapa ndipo kwenye hoja ngumu. Najua na wewe nikisema Yesu ni Mungu, kuna Muislamu anatikiza kichwa, kuna Wakristo wanatikiza kichwa. Wako sahihi. Wao wanaamini kwamba Yesu ni mwanadamu, wako sahihi. Wako sahihi kwa mujibu wa imani wanayoipitia. Sasa kipengele kinachofuata, fuatilia channel hii, nitakuja kumfunua sasa Yesu katika uungu wake. Na hapa ndipo palipo na roho na malumbano ya watu wengi. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Haleluya.
Amina.
Basi Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hapa ninafunga ngwe ya kwanza, nitafungua ngwe ya pili katika kipindi kingine, na Bwana akubariki. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu hapa Suleiman Swahili Swed akusalimie kidogo na aweze kufunga kipindi chetu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki wewe ambaye ulikuwa unafuatilia tangu mtumishi wa Mungu ameanza mpaka muda huu tunahitimisha. Na kama ilivyonenwa, usiache kufuatilia kipengele kingine kinachofuata, maana hapo ndo kuna msingi zaidi wa somo unaodhibitisha uhalisia zaidi wa Yesu. Kwa hiyo Mungu azidi kubariki sana, azidi tunakwenda pamoja kufuatilia ili kuelewa, maana kuna mahali unaweza ukadanganywa ukapelekwa huku na kule, ila ukisha kuwa ni mtu ambaye una elimu kuhusu haya mambo na uwezo hata nawe wa kusimama ukawafundisha wengine. Basi barikiwe sana, tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ambayo umeachilia juu ya mama yule, baba yule, kijana yule ambaye ametutazama na kutusikiliza. Bwana wa majeshi, ninakutukuza Bwana, maana amini neno hili alijadondoka bure. Nami nakusihi Mungu wa majeshi, ukampe neema Bwana huyu aliyetutazama na kusikiliza neno lako Bwana, ya kuzidi kufuatilia kipindi hiki, na hata haya machache ambayo yameweza kunenwa yakaende kumjenga, yakaende kumvusha, yakaende kumpa kuelewa, ili Bwana asipelekwe na kila namna ya upepo wa elimu. Mfalme wa amani, na zaidi ya yote Roho yako Mtakatifu azidi kutawala, Mfalme wa amani, kupitia hiki kilichopandwa mahali hapa, na uachilie moyo wa kiu juu ya kila moja moja ya kuzidi kufuatilia, ili Bwana watu wako kazidi kupona na kujua kiuhalisia wewe ni nani, ili wakaweze kupata wokovu. Utukufu na kurudishia Yesu, kwa kuwa unaweza na utafanya zaidi ya haya tunayoyaomba na kuyatarajia. Katika jina lako Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen.
Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina, ubarikiwe pia.
Tutaonana tena katika kipindi kingine katika ngwe inayofuata, na Bwana akubariki sana.
Amen.